Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Na sisi tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina litupasalo kuokolewa kwalo sisi tuliaminio. Amen. Na mwenye jina yupo katikati yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Tuna ibada ya maombi. Tuna ibada ya maombi. Na kwa ujumbe na maombi ambayo Roho Mtakatifu wa Mungu amekusudia vile yasimame kama yalivyo ndivyo atakavyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na maombi, ujumbe wa maombi huu unasema ya kwamba Mungu mkuu aliyemkumbuka Nuhu akukumbuke na wewe leo na wote walio katika safina yako na wote walio katika safina yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu mkuu aliyemkumbuka Nuhu akukumbuke na wewe leo na wote walio katika safina yako katika jina la Yesu. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Mimi ni chombo tu. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa. Nimesimama katika nafasi kwa neema ya Mungu, katika nafasi ya ukuhani. Ninakwenda kusimama na maombi haya, na Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye ambaye anaongoza ibada hii na maombi haya. Kwa hiyo fungua moyo wako na uwe tayari kupokea kutoka kwa Bwana, sio kutoka kwa mwanadamu, kutoka kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuombe. Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, tunakushukuru tena kwa nafasi hii uliotupa kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, mimi mtumishi wako Bwana na watoto wako wa Bwana, umetusimamisha tena katika nafasi hii, umetupa nafasi hii, tunakushukuru. Tunazidi kujiachilia mikononi mwako. Tunakuomba Baba, ongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi yako Baba, sawa sawa na kusudi lako Baba, na kupitia ibada hii jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe milele na milele. Kupitia ibada hii Bwana, utukufu wako Bwana ukadhihirike katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya, ninaingia kwenye kiti chako Baba cha rehema na neema, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu ya Agano Jipya, nikiwa nimelibeba na kanisa lako lote. Baba, ninakusihi, ninakuomba rehema zako na neema yako za kutuokoa katika mahitaji yote zisitupungukie. Sante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu ulioachilia kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutupeleka hatua nyingine kabisa, imani hata imani, tunapanda utukufu hadi utukufu. Sante Roho wa Bwana Yesu. Sante Roho wa Mungu, ongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo hii nimesimama katika nafasi ya kikuhani sawa sawa na neno la Mungu la Ufunuo 1 mstari wa 5 na wa 6. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ambayo imenipa kibali cha neema hii, nimesimama katika nafasi hii kukuambia kwamba Mungu mkuu aliyemkumbuka Nuhu akukumbuke na wewe leo na wote walio katika safina yako katika jina la Yesu. Mtoto wa Mungu, ishi ukijua ya kwamba sio kusudio la Mungu mwenye haki wake ambaye ni wewe uliyenunuliwa na kukombolewa kwa damu ya Yesu kukaa na kudumu kwenye mateso. Sio makusudi ya Mungu kwa mwenye haki wake kukaa na kudumu kwenye mateso, Kukaa na kudumu kwenye changamoto zile zile, zile changamoto kujirudia rudia, sio makusudi ya Mungu. Sikiliza mtoto wa Mungu, unaweza ukapita kwenye changamoto, kwenye mateso, kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini hautakiwi kukaa hapo, hautakiwi kudumu hapo, unatakiwa kupita, na kupita kwako kunatakiwa kuwe kupita kwa ushindi. Zaburi 23 mstari wa kwanza na ule wa 4. Neno la Mungu linatuambia, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita, sio nijapokaa. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Alafu neno la Mungu linatoa sababu, kwa maana Bwana ndiye mchungaji wangu, yuko pamoja na mimi. Nijapopita, unatakiwa upite, hautakiwi kukaa kwenye changamoto zile zile, hautakiwi kukaa kwenye bonde la uvuli wa mauti, hautakiwi kuwa mtu wa kulia wewe kila siku, unatakiwa kupita kwa ushindi. Nijapopita sitaogopa mabaya. Ndio ushindi wako, huogopi kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wako na yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio makusudi ya Mungu udumu katika mateso. Zaburi 34 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Zaburi 34 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya na hayo yote. Na ukiendelea kusoma pale utaona ya kwamba Bwana anahakikisha hata mfupa wake hauvunjiki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni nani? Warumi 3 ule mstari wa 24 na wa 25 unatupa majibu mwenye haki ni nani. Neno la Mungu linasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi. Njia gani wapendwa? Ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ukombozi umo ndani ya Yesu Kristo, na ndani ya Yesu Kristo tunahesabiwa haki bure kwa neema. Alafu neno la Mungu linaendelea kutuambia ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Yesu ndiye upatanisho, upatanisho wa dhambi zetu. Anatupatanisha sisi na mbingu, anatupatanisha sisi na uzima wa milele, anatupatanisha sisi na Baba wa mbinguni. Neno la Mungu linasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Ukilitafakari ili neno linakupa majibu ya mwenye haki ni nani. Neno la Mungu linasema tunahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Yaani mwenye haki ni wewe uliyemwamini Bwana Yesu na kuamini kazi aliyoifanya ya ukombozi ilikuwa kwa ajili yako. Umeamini damu yake ilimwagika kwa ajili yako, na kwa kuamini huku neema ya Mungu inakuokoa. Unahesabiwa haki bure kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa huyu mwenye haki, neno la Mungu linaniambia mateso yake yanaweza yakawa mengi, lakini Bwana anamponya nayo yote, haachi hata teso moja, anayaondoa yote, na yote leo yanaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nyosha mkono wako juu. Ninakwenda kukuombea katika nafasi Mungu alionipa, ninakwenda kukuombea kwa jina la Bwana Yesu. Leo ninaichota damu ya Yesu na kuiachilia juu ya maisha yako wewe mwenye haki wa Mungu. Damu ya Yesu ipite sasa na kuondoa kila teso lako na kila usumbufu na kila kilio na kila pando ambalo halijapandwa na Mungu Baba, liondoke sasa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen.
Kama Mungu Baba wa mbinguni alivyomkumbuka Nuhu na wote waliokuwa kwenye safina lake katikati ya maji, leo hii akukumbuke na wewe na familia yako na kuwaponya na mateso yenu yote katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Nitasoma habari za Nuhu upate imani na imani ipate kukuvusha. Katika Mwanzo 8 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, alafu tutasoma mstari wa 18 na wa 20. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 8 mstari wa kwanza, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Tuseme wote hili neno. Sema baada yangu mimi, tusome wote. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko hapa kukwambia, sio kusudi la Mungu uishi siku zote umejifungia kwenye safina kama Nuhu alivyokuwa kwenye safina. Sio kusudi la Mungu kuishi kwenye mazingira, wewe mtoto wa Mungu kuishi kwenye mazingira yale yale, kuishi kwenye changamoto zile zile zisizokwisha, zinazojirudia rudia. Mungu amekukusudia kukukumbuka na Mungu akamkumbuka Nuhu. Na leo Baba Mungu akakukumbuke na wewe kupitia neno hili ambalo ameahidi likishuka alimrudie yeye bure, lazima litimize alichokikusudia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linaendelea kusema, Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Kumbuka safina ilikuwa katikati ya maji mengi, na ni kama we maisha yako sasa hivi yako katikati ya maji mengi, yamejaa mashaka, yamejaa mateso, yamejaa huoni, hujui lini unatoka humo kwenye hilo safina, huoni matumaini. Sasa leo neno hili limekufikia upate kuona matumaini mapya ndani ya Kristo katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema chemchem za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni zikazuiliwa. Na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Sema haleluya. Basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Katika nafasi ya ukuhani nimesimama, ninakwenda kuomba kwa neno hili juu ya maisha yako leo. Ule upepo uliovuma juu ya ardhi ambao ni Roho Mtakatifu ulivuma juu ya ardhi na Nuhu akaona mwanga. Leo hii kwa jina kuu la Bwana Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu akavume kama upepo juu ya maisha yako. Nguvu za Mungu zipite sasa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na kila ugumu unaopitia ukakutane na nguvu za Mungu sasa na kukuachia katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Kwa nguvu ya jina la Yesu ninaamuru maji yaliyosimama kama ishara ya majaribu kwenye maisha yako ili kukugarikisha na kukuzamisha yaondoke sasa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Na kwa nguvu ya jina la Yesu ninavifunga sasa vilindi vyote vya majaribu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama vilivyofungwa kwa Nuhu, na mimi kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu ninavifunga hivyo vilindi vya majaribu kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa jina la Bwana Yesu ninaamuru zile siku 150 za mashaka na mateso na wasiwasi na vilio kama zilivyokoma kwa mtoto wa Mungu Nuhu, zikakome na kwako sasa katika jina la Yesu.
Ikawe mwisho wa mateso yako katika jina la Yesu. Ikawe mwisho wa hilo bonde la uvuli la mauti unalopitia katika jina la Yesu. Ninaikomesha hiyo mauti kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Ninaachilia mauti kuu ya damu ya Yesu ikasimame katikati yako na kila umauti unaopita kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Kama vilele vya milima vilivyoonekana kwa mtoto wa Mungu Nuhu, yeye na familia yake wakaanza kuona matumaini tena. Leo hii ninakutamkia katika jina la Yesu, hatima ya maisha yako na ya familia yako ikaonekane na kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Kama mtoto wa Mungu Nuhu alivyoona mwanga, akatoka yeye na nyumba yake, akatoka yeye na familia yake, wakaanza kumtumikia Mungu kwa shukrani na kumtolea dhabihu kwa furaha. Leo hii na wewe nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo ikuangazie wewe na nyumba yako katika jina la Yesu. Mtoke na kuanza hatua mpya pamoja na Bwana Yesu aliye hai katika jina la Yesu. Amen. Nenda ukashuhudie matendo ya Mungu. Hutakufa bali utaishi, utausimulia wema wa Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Na kama vile mtoto wa Mungu Nuhu alivyoacha alama duniani kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na iwe kwako kwa agano kuu la damu ya Yesu lililo bora kuliko maagano yote, kuliko hata lile agano alilotembea nalo Nuhu, ambalo wewe unayetembea na agano kuu la damu ya Yesu, wewe umechagua kutembea na agano kuu la damu ya Yesu, ikawe kwako hivyo hivyo na zaidi. Ukaache alama duniani kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Na iwe kwako na zaidi katika jina la Yesu. Ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe shambani, ubarikiwe mjini. Mungu akukumbuke. Mungu Baba asikuache. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wake Roho Mtakatifu viwe pamoja na wewe, visikupungukie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen, amen, amen. Takwenda kumshukuru Mungu. Baba, nasema asante. Ninakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Mshukuru Mungu. Mshukuru Bwana kwa kukomesha mateso yako. Na amesema katika Naumu ya kwamba hayatajirudia tena tena kwa mara ya pili, katika jina la Yesu. Baba, nasema asante. Asante kwa kuliokoa kanisa lako. Asante kwa kuwa umekusudia kuwaokoa kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa nguvu zako zinazopita na zinazoendelea kupita kwenye maisha yao. Asante nuru yako Kristo, kwa nuru yako yenye kuangaza kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Asante Baba, ninakushukuru kwa kuwa umetenda, kwa maana fadhili zako ni za milele. Umefanya kuliko tunayoyaomba na tunayawaza, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, wewe ni Mungu mwaminifu, nami nalitukuza jina lako, nami nalitukuza jina lako. Utukufu na heshima na shukrani zote zirudi kwako. Sante Baba kwa ushuhuda huu Bwana. Sante Baba, yote yani kwa ajili ya utukufu wako. Nalisikike jina lako Yesu, nalijulikane jina lako Yesu, naliinuliwe jina lako Bwana Yesu, kupitia ibada hii Bwana, kupitia maombi haya Bwana, litukuzwe jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na utukufu wote urudi kwako. Sante kwa kudhihirisha nguvu zako Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu wa Bwana, asante Yesu, ninakushukuru. Jina la Bwana Yesu litukuzwe milele na milele. Hakika Mungu umefanya Kuliko tulioomba na tunayowaza umefanya. Kwa ajili ya jina lako umefanya, kwa ajili ya utukufu wako umefanya, ili udhihirishe nguvu zako umefanya. Jina la Yesu litukuzwe milele na milele. Amina, amina, amina. Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu ikufunike. Jina la Yesu likuatamie. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike.